Mazoea rafiki yangu, ulishai kukaa na mtu mkubwa ukamuuliza kuhusu huu mto? Maana nasikia hapo zamani kulikuwa kuna mambo ya ajabu kwelikweli humu kwenye mto.
Mm. Mm. Ni kweli huu mto una maajabu sana. Yaani huu mto unavyouona hivi sio wa kawaida. Nakumbuka nishai kukaa na bibi yangu akanielezea kiundani kuhusu huu mto. I say huu mto ni tishio. Yaani huu mto unavyouona, kwanza huu mto utakuja kuchota maji asubuhi, utakuja kuchota maji jioni, lakini kamwe usije ukathubutu kuja kuchota maji saa 6 juu ya alama, alafu iwe siku ya Ijumaa. Utakachokutana nacho humo hutoamini, la sivyo labda ikifika kama ni saa 6 umekuja kuchota maji, lazima ukitaka kuingia ndani ya huo mto kwanza upige hodi. Vipi na wewe ushawahi kupata historia ya huu mto?
Mimi nasikia tuko mitaani, sijui ukija kuchota maji mchana saa 6 ibidi upige na hodi kabisa. Ukija bila kupiga hodi unakuta mtoto sijui kimezaliwa kichanga kinawekwa juu ya mti hapo kina alo mzao umuoni? Alafu unakuta unajua mtoto wa kike akiwekwa ndani mwali, unakuta mwali wa kike huko anaogeshwa.
Mhm. Mm.
Alafu nywele zinaning'inia mpaka huko chini, yani wanatisha.
Hivyo hivyo huu mto ukisema umechota maji, hata kwa bahati mbaya umechota kikambale cha yani kisamaki kwenye huu mto, unafika nacho nyumbani, ukiangalia ndoo yako kama nini, unakuta maji yote yamegeuka damu. Yaani ni una maajabu kabisa huo mto. Sema hayo mambo ni mambo ya kizamani, sasa hivi tena hayapo. Yaani watu wa kale wamejitahidi sana kuuboresha huu mto, sasa hivi umekuwa na amani, yaani hauna tena hayo maajabu. Kama yapo ni machache, lakini amani sana. Sema hayo mambo yote hayo mambo tu ambayo yalishapitaga huko, yaani ni kizazi hicho kilichopita. Sasa hivi kizazi chetu hiki naamini hakuna aliyewahi kukutana na hayo mambo.
Una uhakika ameisha?
Shapitaga huko toka enzi za mabibi zetu bwana, achana nayo ya mambo.
Una uhakika?
Ah, yameisha.
Mbona watu wali samaki leo mtu?
Hawali kusudi, mbona wengine wanavua hapo wanafeula, achana nayo.
Hebu nieleze baba.
Nilijaribu kucheka ila nafsi nalia, machozi ya siri, oh ya siri. Nilijaribu kutabasamu ila nafsi nalia, machozi ya siri, oh ya siri. Nimlilie nani? Nimwamini nani? Wakunifariji sijamwona. Nimlilie nani? Nimwamini nani? Wakunifariji sijamwona. Machozi, machozi, machozi ya siri, oh ya siri. Haya ni machozi ya siri, machozi ya siri, oh ya siri. Nimejaribu kutabasamu ila nafsi nalia, machozi ya siri, oh ya siri. Nimejaribu kucheka ila nafsi nalia, machozi ya siri, oh ya siri.
Natamani dunia ingekuwa usafiri, ningeomba nishuke, kanifanya nalia, nilompenda kweli kanyacha kweu. Oh, mapenzi hisia kwa wenye nyota zao nisikurupuke. Ona sasa leo naumia, yanabubujika ndani machozi.
Wewe mke wangu.
Abe mume wangu.
Njoo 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 njoo. Njoo.
Kwani kuna nini tena mume wangu jamani?
Hivi wewe hujui kama mimi nina henia wewe?
Najua mume wangu kuna tatizo gani?
Wewe hujui kama mimi nina ngiri wewe? Si unajua?
Najua mume wangu. Kwani kuna tatizo gani tena sisemi?
Kwa nini uniwekee maji baridi namna hii?
Jamani mume wangu, pengine leo nimepitiwa tu kulingana na ibana na kazi, ndio maana nikaamua kuweka maji ya baridi uwai kazini.
Sikiliza wewe mwanamke. Kuna kazi gani kubwa hapa zinazoacha wewe mpaka uniwekee mimi maji baridi? Usichemshe maji kwa nini?
Sawa mume wangu, niwe lazi. Ni leo tu nimekosea. Ila tu nachokuomba, oga leo tu. Kesho Mungu akijalia nitakubandikia maji uende kazini.
Sikiliza. Hivyo hujafundwa kwenu wewe?
Ha, yani mume wangu umeamua tena kunitusi kabisa mimi mkeo.
Mimi nakuuliza hujafundwa kwenu?
Mume wangu basi naomba nisamee.
Sikiliza nikwambie kitu. Wewe dawa yako ipo jikoni. Inachemka na unachokitafuta utakipata. Utakunywa mdogo mdogo wewe. Shakwambia.
Jamani mume wangu basi.
Kile bwana, mume wangu kitu gani? Nitakubabua sasa hivi, nitakupiga mikofi wewe. Wewe nitakupiga wewe.
Mume wangu basi nisamee. Ngoja basi nikakubandikie maji.
Wanibandikia maji tena mara pili.
Hamna.
Sitaki tena kuoga. Sitaki kabisa niache. Sitaki kabisa.
Jamani, sasa mwanaume mimi nimfanyaje jamani? Ah!
Nilijaribu kucheka ila nafsi nalia, machozi ya siri, oh ya siri,
Mdogo wangu,
Be kaka.
naona chuma cha matembele hapa. Sawa, mimi naenda kazini.
Sawa, ila usichelewe kurudi kama jana. Ulisema utawahi kurudi, mwisho ukarudi usiku sana.
Mdogo wangu, kazi ndio nilifanya mpaka nachelewa kurudi, lakini nakuahidi leo nitarudi mapema sana, sawa?
Kila siku unasema hivyo hivyo.
Usijali, bila kazi hatuwezi tukaishi hapa nyumbani. Ila leo nitajitahidi kurudi mapema, sawa?
Sawa, ila usijisahau kwa kazini. Ukirudi urudie na zawadi.
Ah, zawadi tena? Hata usijali mdogo wangu, sawa?
Sawa.
Nitakuletea, sawa eh?
Sawa.
Baki salama eh? Ah. Ah. Paula, nakupenda sana mdogo wangu.
Bye kaka.
Kwa hiyo kuwa makini sana nyumbani, sawa?
Sawa kaka, usijali.
Haya, bye. Baki salama eh? Haya. Ah, Pili.
Abe,
Mambo?
poa vipi?
Poa. Naona unaoshosha vyombo hapo kidogo. Umependeza?
Asante.
Ah, Pili, lakini ila tutaongea baadaye, ngoja niwe kazini, sawa?
Haya sawa, baadaye basi.
Haya.
Natamani dunia ingekuwa usafiri, ingeomba nishuke, kanifanya nalia, nilompenda kweli kanyacha kweupe. Oh, mapenzi hisia wenye nyota zao nisikurupuke, ona sasa leo naumia, yanabubujika ndani machozi ya siri. Ina maana ukuona we ukuona kwamba nakupenda we ukuona, yani sipokuona tunahisi homa homa. Hivi kweli nitapona, mimi nitapona, maana siko sawa na hisi homa ndani ya mwili wangu ganzi, moyo na choma nikiona sura yako.
machozi, machozi, machozi ya siri, oh ya siri. Nimlilie nani? Nimwamini nani? Wakunifariji sijamuona. Machozi, machozi, Machozi ya siri, oh ya siri.
Vipi mwanangu?
Devi ndo unaingia saizi mwanangu?
Kuna vitu vimeingiliana kidogo yani hapo njiani ndio maana nimechelewa kufika hata kazini mwanangu.
He. Kuna vitu gani Devi zaidi ya watoto wa kike?
Wewe jamaa ni kila kitu watoto wa kike, watoto wa kike. Watoto wa kike nini mwanangu? Yaani hata kubadilisha nguo sijabadilisha nguo. Ushaanza na kulalamika.
Ah, sasa sikia mwanangu. Umeona jamaa alokaa hapa. Kafuata kazi yake. Kazi ya kwanza mimi nimekusovia, hii sasa sovu mwenyewe.
Sawa. Haina noma, mimi si nimekuja mzee. Acha nichange nguo tufanye kazi.
Eh, sawa.
Au vipi?
Pambana mwanangu.
Nakuona fundi mkuu.
Ah, kawaida tu mwanangu. Na leo chai unanunulia. Haiwezekani mimi kazi yako asubuhi nimekupambania hapa au saizi uzingue.
Sema sometimes mwanangu nawe unakuwaga unachelewa kazi, mimi nakukaushia. Tuseme leo unanikunjia baridi sio kesi chai mimi ndakununulia fresh. Wewe nibadilishe nguo niingie kazini.
Hamna noma, chai leo na unanunua au mbuzi.
Alafu mwanangu wewe nguo zangu kila nikiziweka mwanangu wewe unazichanganya changanya. Wewe vipi?
Kwa mwanangu nguo nataka na mimi nikutunzie.
Sasa hivi nakuelekea nitazipeleka nyumbani. Hata mdogo wangu akazifua kwanza ananipenda vibaya mno.
Ah, watu na dada zao mjini.
Hata zichafuke vipi hizi?
Bado poa lakini.
Wewe mwanangu na maneno mengi.
Ah, Msami vipi ndugu yangu?
Ah, brother Tony vipi kaka?
Safi kama kawaida.
Kama kawa inakuaje brother?
Ah, fresh, nimekuweka sana.
Ah, haina tabu brother, hata sijafika muda mwingi sana hapa.
Sasa, pole bwana.
Eh, brother. Ah, usijali kaka, mbona kawaida tu.
Makazi yalikuwa mengi huko.
Ndio.
Bwana, hapa ndo ghetto kama unavyopaona.
Ndio.
Kile chumba cha mkono wa kulia kitakuwa cha kwako. Mimi itakuwa geto langu upande wa huku, sawa? Hapo kwa ajili ya kurekebisha kupika nini, kama mwenyewe utapata muda fresh. Mazingira ndo kama hivyo ndugu yangu, tunaanza maisha.
Ah, brother usiwaze, mazingira yenyewe mbona safi tu. Yaani mazingira hapa na nilikotoka hayana tofauti yoyote tu.
Basi sawa, chingine ili tusisumbuane kwa sababu sio watoto wa kiume.
Eh.
Hii funguo yako hii na mimi nabaki nayo kwangu hii. Wewe umechelewa au umewahi, hatuulizani sawa ndugu yangu.
Usiwaze kaka, pamoja sana.
Kwa hiyo pumzika hapo, baadaye mimi nikirudi tupige story fresh. Kuna sehemu naenda kurekebisha mazingira fulani.
Ah, haina noma brother.
Sawa?
Fresh kaka.
Poa poa.
Vipi shogangu, mbona uko kimya sana?
Ah, abe.
Pili, vipi, mbona uko hivyo? Sijakuzoea hivyo rafiki yangu, shida nini?
Ah, rafiki yangu kuna kitu kinanisumbua sana.
Ni kitu gani hicho? Maana sio kwa ukimya huo.
Yule mwaka nilikwambia yule anapita. Anapita.
Nilijaribu kucheka ila nafsi nalia, machozi ya siri, oh ya siri. Nilijaribu kutabasamu ila nafsi nalia, machozi ya siri, oh ya siri. Limlilia